TV Updates.
Ziara ya siku mbili kwa naibu waziri wa uchukuzi Mheshimiwa Atupele Mwakibete katika taasisi mbili zilizo chini ya sekta ya uchukuzi jijini Mwanza imekamilika baada ya Mheshimiwa Waziri kutembelea kampuni ya huduma za meli pamoja na mamlaka ya bandari, ambapo ziara yake ilianza kwa siku ya Jumatano Machi 16 kwa kukutana na menejimenti ya kampuni ya huduma za meli na kuzungumza nayo makao makuu kabla ya kutembelea miradi inayotekelezwa na kampuni hiyo kwa niaba ya serikali na kisha kuzungumza haya.
Fanya ziara kutembelea kampuni yetu ya Marine Services iliyoko hapa makao makuu Mwanza, ambao wanasimamia meli zilizopo kwenye maziwa ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Na lengo kubwa, kwanza nimefanya kikao na management, lakini pili ni kukagua miradi ambayo inasimamiwa na kampuni yetu hii ya meli nchini. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutoa fedha hizi, na mkandarasi anaendelea na kazi. Ikumbukwe 2% tu ya bidhaa zote zinazopita bandari ya Dar es Salaam ndio zinazokwenda Uganda. Na sasa malengo ya wizara ni kuona kwamba angalau ifike asilimia zaidi ya 40 ili soko lote la Uganda tuweze kuliteka. Na ukizingatia pia kwa sasa Tanzania tunafanya kazi ama biashara zetu kubwa hususan za mizigo inayopita nchini, asilimia 36 inakwenda Kongo na asilimia 26 inakwenda Zambia. Kwa sehemu ambako hatufanyi vizuri ni nchini Uganda ambako ni asilimia 2.
Naye kaimu mkurugenzi mtendaji MSCL ndugu Philemon Bagambilana ameishukuru serikali kwa kuwekeza fedha nyingi katika sekta ya uchukuzi.
Kama mnavyofahamu, serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan inawekeza sana katika sekta ya uchukuzi na kipekee katika usafiri kwa njia ya maji. Na kwa taasisi yetu imefanya uwekezaji mkubwa. Kuna miradi ambayo imeshakamilika ya ukarabati wa meli ya MV Victoria ambayo sasa hivi inajulikana kama New Victoria hapa kazi tu, ambayo inafanya safari zake mara tatu kwa wiki kati ya Mwanza na Bukoba kupitia bandari ya Kemondo, na meli ya Butiama ambayo sasa hivi inajulikana kama New Butiama hapa kazi tu, ambayo hiyo inatoa huduma kila siku kati ya Mwanza na Nansio Ukerewe. Na mradi mwingine mnavyofahamu ni wa Chelezo ambacho sasa kinatumika kwa ajili ya ujenzi wa meli kubwa ya MV Mwanza hapa kazi tu, ambaye ujenzi wake unagharimu bilioni za Kitanzania, shilingi za Kitanzania bilioni 97.5, na mpaka sasa serikali imeshaweka kiasi cha bilioni 77.8 sawa sana asilimia 78 ya gharama zote za mradi.
Hata hivyo, Mheshimiwa Waziri pia akatumia nafasi hii kutoa ushauri.
Sisi tutakuja tena. Nafikiri mmeambiwa tutakuja, kamati itakuja tarehe 10 Ijumaa, Ijumaa tarehe 18. Kwa naamini bila shaka watataka waone tena hii miradi. Na hakika uwepo wa miradi hii kukamilika kwake ndio mkombozi wa kampuni yetu. Kama ambavyo tumeongea mengine kwenye vikao kule, kwa ni kusisitiza tu pale ambapo mnaona mnahitaji kuintervene kwa serikali kuu, msisite kusema kwa wakati ili mambo haya yaende, kuliko mkasubiria muda umeshaenda sana we then ndio mnasema. Lakini all
Naam, hiyo ilikuwa kampuni ya huduma za meli. Siku ya Alhamis Machi 17, Mheshimiwa Waziri akafanya ziara katika makao makuu ya bandari za Ziwa Victoria akikutana na uongozi kusikiliza nini wanafanya na malengo yao nini, na kisha kutembelea maeneo ambayo yanasimamiwa na mamlaka hiyo kwa kuanza na eneo la Mwanza Kaskazini palipo na gati namba 1, namba 2 na namba 3, na baadaye katika bandari ya Mwanza Kusini palipo na chelezo cha kuelea na sehemu ya daraja linalounganisha meli pamoja na reli ya nchi kavu. Vincent Steven ni kaimu meneja bandari za Ziwa Victoria.
Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wetu ndugu Eric Hamisi, leo niko hapa kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Naibu Waziri, kumuonyesha utendaji wetu wa kazi, na ndio maana malengo makuu ya ziara yake kuja kutuelekeza, kutupa maelekezo ili tuweze kuendelea. Pamoja na hiyo, nichukue fursa hii pia kumshukuru mkurugenzi wetu ambaye kwa amekuwa na maono ya hali ya mbele, ameweza kutuelezea. Sasa kuanzia tumeingia kuanzia mwaka jana wa fedha, mapato yote yamekuwa yakipanda na ufanisi wetu umekuwa ukikua zaidi.
Mheshimiwa Waziri akaipongeza mamlaka ya bandari, lakini pia akiagiza kuhakikisha inakamilisha kwa wakati marekebisho ya gati zitakazotumika kwa ajili ya MV Mwanza Hapa kazi tu.
Naipongeza mamlaka hususani kaimu meneja wa bandari hii pamoja na wafanyakazi wote kwa kuwa wameweza kuvuka kiwango kile cha malengo ya ukusanyaji fedha au mapato ndani ya shirika hususani kwa hapa Mwanza. Kwa mwezi waliwekewa lengo la kukusanya kiasi cha shilingi milioni 210 na sasa wanavuka. Mategemeo yetu wavuke zaidi ya hapo kwa sababu nina hakika wana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini jambo lingine ambalo niweze kuwapongeza ni coordination unit team wanaofanya nao kazi, kwa sababu ili swala la masoko kutafuta kwa ajili ya meli zetu, kwa ajili ya mizigo yetu hawawezi kufanya wao peke yao, ni pamoja na mamlaka hii ya TPA ngazi ya makao makuu kwa kushirikiana na wafanyabiashara hususani wale ambao tunafanya nao kazi huko nchini Uganda. Na tayari mkurugenzi mkuu TPA Mr. Eric Amis kwa maelekezo na maagizo ya waheshimiwa marais wote wawili alivyokuja Mheshimiwa Museveni hapa nchini na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba tufungue ofisi nchini Uganda, na tayari ameshaenda kuiona ofisi ili iwe rahisi kuwakusanya wafanyabiashara wote wa Uganda wanaotumia bandari zetu nchini, wajue kwamba sehemu gani kutakuwa na help desk ama sehemu ya kwenda kuongea ama kubagaini ama kufanya nao kazi, kwa maana ya urahisi wa kupata taarifa, lakini urahisi pia wa kulipia kwa ajili ya bandari zetu. Kwa tayari alishaenda kuona ofisi pale nchini Uganda, na naamini wataendelea sasa kuifacilitate ili hiyo ofisi iwe active na iweze kufanya kazi.
Lengo la serikali ni kuona usafirishaji kwa njia ya maji kwa kushirikisha utatu wa bandari, reli na meli ambavyo vitatumika ipasavyo na hatimaye kuongeza pato la nchi. Mimi ni Edmund Ruta Jama na hii ni Meli TV.
Meli TV.